Hey, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamondplatnumz pamoja na familia yake pamoja na mtoto wake mpya ambaye amempata siku ya leo. Congratulations kwa Diamondplatnumz pamoja na bibi Tanasha Donna Oketch kwa kubarikiwa siku ya leo kupata mtoto wa kiume ambaye kwa haraka haraka bado hatujafahamu kwamba ataitwa nani jina lake, lakini taarifa ambayo imetufikia na Diamond ameweza kuthibitisha ni kwamba siku ya leo majira ya saa 7 mchana Tanasha amejifungua katika hospitali ya Aga Khan iliyopo pale jijini Dar es Salaam na ameweza kumletea mtoto handsome wa kiume kweli kweli. Da, pongezi kwao, tunawapongeza, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu akawajalie kidume wao akaweze kukua katika misingi bora kabisa ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na tunamtakia kila la heri kwa sababu da, mtoto jamani, afu siku yako kuzaliwa da kitu fulani special sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kufanana siku na mtoto wako alafu mke wako anafanana siku na mama yako, ni kitu fulani amazing. It was so amazing kabisa, na sisi tunawatakia kila la heri kwao, tunawapongeza, tunamkaribisha baby boy, new baby boy in town, tunamkaribisha jamani, aje vizuri kabisa, aje mwenye baraka, azidi kumbariki baba yake, na Mwenyezi Mungu amweke, amtunze Diamond, amuongezee riziki nyingi ili aweze kulea familia yake katika misingi bora na ya kupendeza Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye anahitaji tuwalee watoto wetu katika maadili ya kumpendeza. Kwa hiyo Tanasha amejifungua jamani, tumpongezeni. Kwa wale wapenzi wa Tanasha, wapenzi wa Diamondplatnumz, tumpongezeni kwa hili ambalo limetokea siku kama ya leo, ambayo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Diamondplatnumz, ambapo ametimiza miaka 30. Kwa hiyo Diamond atakuwa anamzidi mtoto wake miaka 30. Umeona ilivyo raha kabisa. Tiffah alizaliwa miaka 4 iliyopita nyuma, kwa hiyo anakuwa anamzidi miaka 26, lakini Nillan anakuwa anamzidi miaka 27, lakini Dylan anakuwa anamzidi miaka 28, ila huyo ambaye amezaliwa leo anakuwa anamzidi miaka 30. Ni jambo la kumpongeza sana Diamondplatnumz na tunamtakia kila la heri. Kwanza alianza kwa kuposti kupitia Twitter yake, na kama ambavyo unafahamu, kwanza leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake, anatimiza miaka 30. Kwa hiyo Tanasha pia amempatia mtoto katika siku ya kuzaliwa kwake. Kwanza alianza kwa kuposti katika ukurasa wake wa Twitter ambao anafahamika kwa jina la Chibu Dangote Diamondplatnumz, alafu akaandika kwamba saa 7:28 Oktoba 2 mwaka 2019, alafu aka vile vi-emoji vya love kama kaua fulani hivi, kwa kuweza kumpongeza mpenzi wake kumpatia mtoto mzuri saa 7:28 tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Na kama ambavyo unafahamu, yeye amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989. Kwa hiyo wamezaliwa siku moja na mtoto wake. I say ni raha sana ambayo kikweli haiwezi kufichika. Familia ya Diamond imeonekana kuwa ni yenye furaha kiasi kikubwa kulingana na ambavyo wamekuwa wakipost katika Insta story zao na katika Instagram page zao kwa pamoja, wameonekana kuwa ni wenye furaha sana. Diamond pia baada ya pale alikuja kupost katika ukurasa wake wa Instagram, akaposti picha ambayo amembeba mtoto wake, wamekaa ndani kwenye makochi, alafu amembeba mtoto wake wa kiume, alafu akaposti picha akaandika happy birthday to us, alafu akaka vile vi-emoji vya maua na vya love kwa kumaanisha kwamba happy birthday kwetu sisi, happy birthday to us, kwamba akimaanisha yeye na mtoto wake ambaye amezaliwa siku kama ya leo, kwa sababu mwaka ujao siku kama ya leo, mwaka ujao tarehe kama ya leo tarehe 2 mwezi wa 10, yeye na mtoto wake pia watakuwa wameongeza mwaka mwingine. Yeye atakuwa na miaka 31 na mtoto wake atakuwa na mwaka mmoja toka ambapo amezaliwa. Kwa hiyo akawa ameposti vile, lakini pia dada yake Esma Platnumz yeye pia alimpongeza. Esma Platnumz aliposti picha ya pamoja ya Diamond and Tanasha ambayo waliipiga katika ile siku ya baby shower yao, alafu akaandika ops, hongereni kwa baby boy, ila na hongera na mimi najipongeza anti, sio kwa zoezi lile, mwanangu umenikomesha, sio kwa kunifanya niwe macho mpaka sasa hivi. Lakini pia Ricard Momo yeye aliposti kama kivideo fulani hivi, ni video ambayo ilikuwa high play, ila kama inaonyesha video, afu akasema kwamba kama una dhambi huwezi kuona video ya mtoto mpya wa Simba, welcome baby boy. Queen Darleen akawa amecheka tu pale chini kwa kuonyesha kama vile Lukamba anazingua. Romy Jons RZ DJ ambaye ni kaka yake na Diamondplatnumz, lakini pia ni DJ wake, yeye aliposti picha yeye na Diamond wakiwa wadogo kabisa, alafu akaandika hongera sana kwa kupata mtoto wa kiume kwenye siku yako ya kuzaliwa.
Hakika huyu ndio atakuwa pacha wako. Allah akutunzie, akulindie na akukuzie pia. Inshallah, panapo majaliwa nami nitapata japo mmoja wa kukuita wewe baba mdogo, maana mpaka sasa hivi mimi naitwa baba mkubwa wa watoto watano. Akawa ameandika vile, akasema let's pray and work hard to fulfill our dream, kwamba akimaanisha kwamba tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutubariki na tuendelee tuweze kutimiza ndoto zetu. Alafu akasema I love you my brother. Diamondplatnumz akaenda kumjibu pale inshallah bro, aka kama vile amemshukuru. Lakini pia Salam Sharaf ambaye ni meneja wake, yeye pia alienda kuposti, aliposti picha akiwa yuko na Diamondplatnumz, alafu akaandika kwamba Happy birthday Lion and congratulations for a new baby boy. Akawa amemtagi pale Diamondplatnumz, na Diamondplatnumz akaenda akamjibu Legrand. Lakini pia Esma akuishia pale, alirejea tena akaposti ile picha ambayo Diamond akiwa na mtoto wake, afu akasema birthday boys, akawa ameandika vile. Mwanamke wa Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Fahyvanny, yeye aliposti picha ambayo alikuwa akimkumbatia Tanasha, na yeye alikuwa akimpongeza Tanasha, akasema congratulations my girl, akamtagi pale Tanasha akasema may God bless you and you, may God bless you and your new baby boy. Lakini pia kuna watu wengine ambao ni mashabiki tu walikuwa wakiposti baadhi ya picha. Tukirejea katika peji ya Instagram ya Wasafi, wao waliandika caption fulani hivi ambao watu wakasema kwamba hao walikuwa wanawaza nini. Waliposti picha ya Tanasha na ya Diamondplatnumz, alafu wakaandika kwamba pamoja na Diamondplatnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume siku ya leo Oktoba 2 mwaka 2019. Kupitia mtandao wa Twitter wa Diamondplatnumz ameweka ujumbe unaosomeka kwamba saa 7:28 tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, muda ambao mtoto amezaliwa saa 7 mchana dakika 28 Oktoba 2. Akasema huyu mtoto ni wa kwanza kwa Tanasha na wanne kwa upande wa Diamondplatnumz. Wakawa kama vile wanauliza kwamba andika chochote kumpongeza Diamondplatnumz. Na hali ya kuwa Romi yeye amesema kwamba anaitwa baba mkubwa kwa watoto watano, lakini hawa wameandika watoto wanne. Na kiukweli watoto ambao wanafahamika huwa ni watano, wawili wa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mmoja wa Hamisa na huyu wa Tanasha anakuwa wanne. Kwa hiyo kama kupatikana kizungumkuti hivi, wengine wakasema hapana, anamuhusisha na mtoto wa Ricardo Momo kwa sababu huwa inasemekana wao na Ricardo Momo wana undugu, na Romi na Ricardo Momo inasemekana wao ndo undugu wao ni wa karibu kabisa. Kwa hiyo watu wakasema kwamba itakuwa anamhusisha na mtoto wa Ricardo Momo kwa sababu Ricard ana mtoto mmoja. Lakini pia watu wengine wakaendelea kama vile kumpongeza Tanasha. Nilimuona Dida Shaibu, huyu ni mtangazaji wa Times FM, yeye aliposti picha akiwa na Diamondplatnumz akasema kwamba hebadhe mdogo wangu, Mungu akupe maisha marefu na yenye baraka tele, uzidi kupasua anga inshallah. Happy birthday to you. Akamtagi pale Diamondplatnumz, hongera pia kupata baby boy. Juma Lokole ambaye tunajua kwamba ni shabiki kindakindaki wa Diamondplatnumz na familia ya Diamond, yeye alienda akapost kwenye peji yake picha akiwa Diamond na Tanasha, akasema aya, mliokuwa mnateseka na mimba amkeni kishazaliwa. Mtoto kazaliwa siku na saa kama aliyozaliwa baba yake, kasoro hospitali tu, mtoto ka handsome kweli kweli, jamani wewe, Mungu atukuzie inshallah, hongera kwenu. Akamtagi Diamondplatnumz pamoja na Tanasha. Katika ile post ya Diamondplatnumz ambayo aliandika happy birthday to us, kuna baadhi ya watu ambao walienda kudropisha komenti zao, akiwepo Rayvanny aliandika congratulations, lakini Mbosso yeye alimtag Diamondplatnumz akasema mwezi ujao nashusha mwingine, siwezi kukubali haya mambo. Tunafahamu kwamba Mbosso pia ana watoto wanne sasa hivi, kwa hiyo ni kama vile anaona kaka kama vile anakuwa anamringishia fulani hivi, kwa akasema du, umeongeza wanne na mimi naenda kuongeza mwingine watano. Kwa hiyo imekuwa ni kama vile furaha na ni jambo la kupongeza familia. Familia ya Diamond imeonekana kuwa ni yenye furaha kabisa kuweza kushare mtoto na baba birthday kwa siku moja, waga ni nadra sana. Mara nyingi unakuta labda mnakuwa mmezaliwa mwezi mmoja lakini kasoro tarehe, au mwingine labda inakuta ni historia tofauti. Mwingine labda mwezi ambao mama anajifungua ndo baba alifariki, kwa hiyo unakuta inakuwa ni majonzi, au mwingine unakuta hata ndo ile siku mtoto anazaliwa ndo mama naye pia anafariki. Waga hata mtu anapokuwa anaposema kwamba mimi nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa lakini siko happy kwa sababu hii siku ndo siku mama yangu alifariki. Mama yangu alipomaliza tu kujifungua labda Mwenyezi Mungu alimchukua, au mama yangu alipomaliza kujifungua baba yangu alipata maradhi akawa amefariki. Kwa hiyo unakuta kila mtu huwa anakuwa na zile moments za kuweza kusherehekea na kukumbuka kwamba huyu anasherehekea wameshia siku moja na mtoto wake na ni siku njema kabisa ya kumpongeza. Lakini kuna mtu mwingine siku kama leo amejifungua alafu pale pale Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo bahati kama hii inapotokea katika familia ni jambo la kufurahia kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunampongeza Diamondplatnumz, tunaipongeza familia yake, tunawaombea heri, Mwenyezi Mungu akuzie mtoto wao, na tunasubiri sasa ile 40. Si unajua 40 za watoto wa Diamond zinavoga kukonki. Hey, Tiffah hakuonyeshwa mpaka ambapo alitimiza siku 40, hatukuwahi kuona sura yake. Akatoka Baada ya kuzaliwa akawa amekuwa endorsement, akawa endorsement katika makampuni mbalimbali, akapata brand ambassador wa Vodacom, GSM Mall na kampuni nyingine ya diaper. Kwa hiyo wakasema hamna kumuonyesha mpaka 40 ikafika. Huyu hajaonyeshwa sura, ila baba yake ameonekana tu amembeba pale kwenye mikono yake amempakata, lakini hajaweza kuonyesha sura yake. Kwa hiyo je, huyu pia atakuja? Baadhi ya makampuni watakuwa wameweza kuinvest kwake kuweza kuwa brand ambassador wa makampuni yao, au itakuwaje? So mpaka kwenye mwezi wa 11 kwenye tarehe 13 hivi ndipo ambapo atakuwa ameweza kutimiza siku 40 toka alipozaliwa. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambapo tutakuja tuone 40 itakuwaje, itakuwa ni ya kizazi kama ilivyokuwa birthday party ya mama yake na bibi yake au itakuwaje? Lakini ikumbukwe pia Tanasha na mama mkwe wake wao pia wanashare birthday, alafu Diamond na mtoto wake da kitu fulani kizuri sana, tunawapongeza pia. Lakini baadhi ya watu ambao jana mimi niliwapatia story nikawaambia, mkaanza kuniambia Tuma mbea, Tuma uongo. Niliwaambia kwamba watu wanasema kwamba huyu mtoto ameshazaliwa siku za nyuma hapo, ila kinachotengenezwa ni kwamba aje apostiwe amezaliwa siku moja na baba yake, na ndicho ambacho kimetokea kwa wale ambao walikuwa wanasema mtoto amezaliwa siku za nyuma alafu aje apostiwe siku moja amezaliwa na baba yake. Ni kweli amepostiwa leo, lakini ule uhakika kwamba alizaliwa siku za nyuma ndio unakuwa umeondoka. Lakini na sisi mwe mnatupa credit zetu bwana, tunakuwa tunayajua mambo, ni vile tu mnatutukana. Haya bwana, hicho ndicho ambacho kilinileta. Pongezi kwa Diamondplatnumz na Tanasha Donna, tunatakia kila la heri katika makuzi ya mtoto wao. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.